We didn't utilize our chances, especially in the first half, because we had all the chances to win this game, but we're so desperate to score, and it has really cost the team a lot. Even in the second half, after we conceded early in the second half, at a point, we had at least a golden opportunity to equalize, but unfortunately we couldn't utilize it. So I would say that we have to still look forward. The league is not over. We still have 4 matches to go. The only thing the players must do now is to win the rest of the 4 matches, which of course is not going to be as easy as I am saying, because our contenders, JKT, we are going to play them. We must play them too. And that means that even a draw against JKT this time will not be good for us. The best thing for us to do is to win against JKT and we move on, which is a very big task that we have created for ourselves.
No question. Unachomoka tena? Muite tu mwenyewe. Wote tumeshika hapa, ining'inize hapo ikidondoka sawa.
Au amalize, muulizeni tu.
Malize tu.
Captain, poleni kwa mchezo. Chemistry ya timu yako leo tumeona kama ilikuwa imeshuka hivi, changamoto ilikuwa wapi?
Amna, hata haijashuka. Ni mchezo tu tumepoteza.
Captain, sauti kidogo.
Kwa hiyo tunajipanga kwa michezo mingine, ligi bado haijaisha, michezo mingine ipo. Tutasahihisha yale tuliofanyia makosa ili tuweze kupata ushindi, tuendelee kuongoza ligi.
Unadhani ni nini kikubwa leo kilichosababisha kutokuperform vizuri kwenye mechi dhidi ya Yanga Princess?
Hatuja perform vibaya. Ndio maana nimesema ni mchezo. Tunajipanga, tumepoteza leo, tunajipanga kwa michezo mingine ambayo imebaki tuweze kufanya vizuri.
Swali langu mimi kapteni, kipindi cha kwanza mliweza kucheza vizuri sana. Yawezekana kama katika kukadiria, yawezekana mngetoka first half labda magoli matatu au mawili kwa bila. Unahisi mnazijutia zile nafasi ambazo mnaweza mkawa mmezipoteza kwa kipindi cha kwanza?
Kujutia ni lazima kwa sababu tumepoteza mchezo. Kwa hiyo nafasi ambazo tumezipata, makosa mwalimu kayaona, nadhani atafanyia kazi katika uwanja wa mazoezi ili tuweze kuwa bora katika michezo ambayo imebaki.
Imewapunguza kasi kiasi gani kuelekea katika kuchukua ubingwa?
Amna, ni mchezo, haijatupunguza kasi, inazidi kutupa morali na tujue wapi ambapo tumeanguka, tunainuka na kufanya vizuri katika michezo ambayo imebaki ili tuweze kutimiza yale ambayo tumejiwekea katika msimu huu.
Neno lako la mwisho kuweza kuambia mashabiki wa Simba pamoja na Simba Queens?
Mashabiki wa Simba wasikate tamaa, mechi bado zipo, ligi bado inaendelea, tunafanya vizuri, tunawaahidi.
Asante sana.